Labda nitumie nafasi hii kuwapongeza sana na kuwashukuru uongozi wa wizara ya habari, lakini vile vile uongozi wa mkoa, wakandarasi, mshauri mwelekezi kwa kazi kubwa ambayo imefanyika hapa. Wakati marais wetu wa Tanzania, Kenya na Uganda walipokubaliana kuomba nchi zetu tatu ziwe wenyeji wa michuano ya AFCON ya mwakani, walifanya commitment ya mambo makubwa. Waliahidi kwamba mambo ambayo watayatekeleza kuhakikisha jambo linafanikiwa. Na rais wetu, moja ya mambo ambayo Rais Samia aliahidi ni kujengwa kwa viwanja vipya kikiwemo hiki cha hapa. Na hiyo ndio iliyopelekea tukakubaliwa, kwa sababu uongozi wa CAF ulijua kwamba ahadi zile zimetolewa na watu wazito. Na kwa bahati nzuri wakati huo mimi nilikuwa balozi wa Tanzania Misri, ambapo ndio kikao cha mwisho cha CAF kilifanyika kufanya uamuzi, na commitment ya Tanzania ambayo ilitoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan ilifanyika. Kwa hiyo kwa kweli kwamba rais wetu anafanya commitment, anafanya ahadi za kimataifa na zinatekelezwa kwa kiwango hiki, ni jambo linatia moyo sana. Kwa kweli nawapongeza kwa kazi nzuri ya kusimamia ahadi ya rais, lakini vile vile tunamshukuru rais mwenyewe kwa kusimamia kuona kwamba fedha zinapatikana, lakini pia wakandarasi wenye uwezo wanapatikana, lakini pia maelekezo ya rais ya kuhakikisha kwamba jambo hili linasimamiwa vizuri. Nitumie nafasi hii kutoa wito tu wa agizo alilotoa Mheshimiwa Rais kuhusu kukamilika kwa hizi barabara zinazokuja hapa. Ni muhimu agizo la rais lifanyiwe kazi kwa nguvu sana, kuhakikisha kwamba tunalinda heshima ya nchi yetu, lakini pia heshima ya rais wetu.